Nimshukuru Mheshimiwa Diwani kwa kazi kubwa anayoifanya pamoja na madiwani wenzake kuhakikisha shule yetu imekuwa na choo kizuri cha kutumia. Tatizo la kutetea kwa vyoo limetusumbua muda mrefu, lakini shule hii naona limekwisha, lakini japo halitoshi, lakini linakidhi haja kwa sasa. Niwapongeze kwa dhati bodi ya wadhamini ya shule hii ikiongozwa na mchungaji hapa ambaye ndiye mwenyekiti kwa kujitoa kwao kuhakikisha maendeleo kwa shule hii ni kipaumbele chao kama wakazi wa kata hii, lakini pia kuhakikisha standards zinakuwepo ili watoto wetu wapate kile kinachostahili.
Tunamshukuru mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Mbeya kwa kufanikisha ujenzi wa vyoo vya wanafunzi wa kike na wa kiume pamoja na walimu, ingawa bado vyoo hivyo havijakidhi mahitaji. Mheshimiwa Spika, tunashukuru wadau mbalimbali walioisaidia Legico Sekondari kwa hali na mali. Mheshimiwa Spika, tunamshukuru Mheshimiwa Diwani kwa kufanikisha uchimbaji wa kisima cha maji ambacho kinasaidia upatikanaji wa maji na kutatua changamoto ya gharama kubwa ya ankara ya maji. Pia tunamshukuru Mheshimiwa Diwani wa kata ya Majengo kwa kufanikisha upatikanaji wa viti 50 na meza 50, kwa pamoja vimesaidia kupunguza changamoto ya madawati hapa shuleni.
Nipende kumshukuru Mama Samia kwa madarasa tuliyopata. Haya madarasa unayoyaona yako nyuma yako ni madarasa tuliyopewa na Mama Samia na rais wetu. Hapo pana madarasa mawili na ofisi moja ambayo tumeipata ndani ya serikali ya awamu ya sita. Mama Samia hoi! Tatu, nipende kumshukuru Mama Samia kwa elimu bure. Hapa unapotuona wanafunzi wote wanasoma bure na ni hatua mojawapo kubwa ya serikali ya awamu ya sita. Sasa hivi kutoka form 1 mpaka form 6 ni bure. Kwa hiyo tunamshukuru sana. Hizo ni salamu utufikishie kwa mama yetu. Tatu, nipende kumshukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kile anachokifanya, kwa sababu Mheshimiwa Spika hii leo ametuita, ametukutanisha hapa na kukuagiza wewe kuwa mwakilishi wake. Sisi tunaamini wewe ni kama yeye. Yote tunayoyaongea hapa nadhani umeyasikia na utayafanyia kazi. Tunamshukuru sana mbunge wetu wa Mbeya mjini kwa kile anachokifanya, kwa sababu tunaamini ana majukumu mengi na hajatuacha nyuma. Hii wiki mbili tu hazijapita, kata ya Majengo tulikuwa naye Mheshimiwa Spika katika ofisi ya Chama cha Mapinduzi, alikuwa anawaona wazee wetu na amewapatia chakula kaya kama 100 hivi za kata ya Majengo hii unayoiona. Kwa hiyo hajachoka kutuona wana Majengo na kutusikiliza shida zetu. Tunamshukuru sana sana sana. Tunawashukuru pia halmashauri ya jiji la Mbeya kwa kutupatia milioni 20 kwa ajili ya ujenzi wa choo. Mpaka sasa hivi wanafunzi wanajisaidia kwenye vyoo ambavyo ni visafi na vya kisasa zaidi, ambayo inaongozwa na mstahiki meya wa jiji ambaye anaitwa Dol Mohamed. Tunawashukuru sana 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 pamoja na madiwani wote wa Mbeya mjini kwa kuweza kutupatia milioni 20 kwa ajili ya ujenzi wa choo.